Yaani gari ikiwa kwa spidi ya 130, 130 speed, kondakta wa Nikon akashika huyo kijana akamrusha nje kwa highway.
Mtoto wangu sahi ni maiti, mtoto wangu amekufa, amevunja vunjwa. Mtoto wangu nasikia uchungu.
Can you imagine? Akarusha mtoto wa shule, mtoto mdogo, mtoto ako secondary, akamrusha nje kwa sababu ya 20 bob shillings. 20 bob tu. Na unajua makosa yenye huyu kijana ilifanyika. Huyu kijana hakuwa anajua, huyu mwanafunzi hakuwa anajua fare zilipandishwa. Unaona? Kwa sababu before shule zifunguliwe, mafuta ilikuwa ijepanda hapo. So mtoto alikuwa anajua the fare ya kumtoa shule kwao, kutoka shule mpaka kwao mpaka Nairobi ni shilingi 100. Unaona? Alikuwa anajua ni shilingi 100. So kijana kufika kwa stage pale Thika, conductor anamwambia, hata hakumwambia pea pesa imepanda, akapanda gari vizuri. Huyu kijana, can you imagine, ametoka shule kwa sababu shule imestrike, ikafungwa, wakaambia wanafunzi wote lazima muende nyumbani kwanza, mufike nyumbani ndo mtaambiwa siku ya kurudi shule. So huyu mtoto alitumia pesa yenye alikuwa naye tu kwa shule yenye alikuwa amebakisha, akajua hii ndo pesa itanifikisha. Na ule ni mwanafunzi ambaye hana simu yenye atasema ati basi wacha nikulipe na M-Pesa. So the only money yenye huyu mtoto alikuwa naye na aliomba mwalimu ni shilingi 100.
Mama. So tukashuka, tuka assess situation, tukaona kwa sababu gari ilikuwa imempitia juu, alikuwa anahitaji usaidizi haraka. Kwa hivyo tukamchukua haraka tukamuingiza kwa gari yangu within a span of few minutes. So kuingia kwa gari nikaanza kutoka sasa kwenda kutafuta usaidizi. Kufika hapo mbele, kwa bahati nikapata hiyo basi ya NICCO BUS ilikuwa imesimama, ilikuwa inabeba abiria hapo karibu na roundabout ya Garden City.
Roosters.
Yes. So nikawaambia ule mwenye mumekanyanga ako hapa kwa gari, tunafaa tumsaidie. Wakaniambia hawa wanataka kwenda police station. Nikawaambia hapana, sisi kwanza tunafaa tupeleke mgonjwa hospitali. Hawakutaka. So juu ya venye mgonjwa mwenyewe kwa gari alikuwa anasikia uchungu, nikaenda mbele. Sasa kwa sababu ni kama hiyo mambo yote kufanyika haraka sana, sikuwa na compass ya hospitali yenye iko karibu.
Unaona? Akaambia mwalimu, mimi ukinipea 100 nikifika Nairobi najua venye nitapigia baba yangu simu anitumie pesa ya kunitoa Nairobi mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Can you imagine? So Nikon Sacco, Nikon Sacco, Nikon Sacco ninawaita mara ngapi? Kwa sababu that is very bad. Na watu wenye walikuwa kwa hiyo gari kabisa, nyinyi watu wote mnataka kusema kwa gari mzima ya capacity, Capacity yenye imejaza watu, kwa sababu gari yenye imesababisha accident ni KDV 713J Sacco ya Nikon. Gari yenye inabeba watu 33 ikiwa imejaa imetoka stage. Mnataka kusema kwa hao watu 30 hakuna mtu alipata 20 bob, shilingi 20 bob tu aongezee huyu nini, aongezee huyu mwanafunzi, because I'm very sure before huyu mtoto arushwe kulikuwa na conflict. Lazima hao watu walikuwa wamegombana, lazima huyu kijana alikuwa anajaribu kujiexplain, mimi sikujua fare imepanda, mimi nimekuja na pesa yenye najuanga huwa nalipa kutoka Thika mpaka Nairobi. Lakini huyu conductor hakutaka kumsikia kwa sababu alilipisha watu wote, akalipisha watu wote. Wakati alifika pale nyuma mali kijana amekaa, ndio ikatokea aje? Ikatokea kijana sasa amepeana hiyo 100. Conductor akakuwa na fujo, amechukua 100 yenyewe na akaamusha kijana, akaambia wewe itabidi nikushukishie hapa kama uongezi pesa. Kijana akakoma akasema kabisa hana pesa. Yeye ndo huyo akavuta kijana akakuja kwa mlango, wakiendelea kugombana, watu gari mzima wamenyamaza tu. Yaani watu tu mmenyamaza tu, mnaona kijana wenyewe anarasiwa pale kwa sababu ya 20 bob. Hamungetoa sauti pale mwambie wache ujinga, bebe huyo kijana ama umsimamishe hiyo kiketi yake, weka mtu mwingine basi yeye asimame na hiyo 100 yake mpaka Nairobi. Hamungepata kahekima kidogo, munge save mtoto huyo, maisha ya huyo mtoto, kwa sababu huyu mtoto amekufa hata tujemaliza siku 2 baada ya ile gari ya manyoka kuangusha watu pale nini pale Industrial. Pale Industrial saizi familia kuna yenye inalia kwa sababu tia hizi basi, hizi mabasi manganya za kupuzi za kitakataka. Huyo na yeye driver alikuwa mlevi. Mmeona tu driver ametoka pale kuchapa karobo, amebeba kanusu, anaingia kwa steering, anamalizia, anatupa kachupa pale, na nyinyi mmekaa tu kwa hiyo gari.
Na inadaiwa dereva hii nganya alikuwa mlevi.
Na kitu ingine ni ulevi, kwa sababu wao madereva, hata huyo wa hiyo gari, na ninamjua sana sana, alikuwa mlevi. And I know you are drunk and I know you are going to watch this.
Gari inaanza kupiga manyoka, muna celebrate, muna celebrate, mukiimba, mukicheka.
Mkipiga nduru za kipumbavu. Watu wakihang kwa milango wakiichezesha ndio iendelee kuhang vizuri. Manyoka imetoka pale kuua watu, sijui ni watu 8 ama ni watu 7.
Inaitwa manyoka. Hiyo ndio kitu imefanya ajali happen.
Hata ukipost venye wewe ni champion. Wewe ni champion lakini umeua watu wangapi? Umeua brother yangu, umepatia mama yangu heartache.
Hizi families ziko hapa City Mortuary na uchungu sana na zina blame Nganya culture, SACCOs na other stakeholders for these deaths.
Iliswerve ya kwanza, iliswerve roundabout ya Enterprise ya kwanza hapo DT Dobie, kuja kuanguka roundabout ya pili, iliswerve tena.
The government should know what they are doing. Wa streamline kila kitu mpaka kwa masako. Mpaka lini? Na pia passengers mnafaa pia nyinyi muinuke na mkatae. Hiyo maneno sijui ni nganya juu ni nganya ipelekwe venye inaenda. Hivyo ndivyo pia safari yako itaisha.
Ni sheria ya barabara imevunjwa, madereva wanaendesha gari vile wanataka. Mtoto wangu sasa ni maiti. Mtoto wangu amekufa, amevunja vunjwa. Mtoto wangu nasikia uchungu kwa ajili kitu yote imetendeka, maskari wakuwa naona kwa ajili wanaachilia hizi magari.
Ikaangusha ikafinya wenye walikuwa wote kwa mlango. Hiyo tu tabia za hizi mabasi, hata polisi walikuwa tu wanaiangalia tu hivi tu ikienda kuua watu. So ndo hii saizi hii Nikon imeleta, yani imefanya kitu mbaya zaidi. Kwa sababu kijana amekosa pesa. Badala hata mungesimamisha gari vizuri muiweke kando, basi ashukishwe, because kama hajajaza pesa uko na right ya kumshukisha. Yes, tusemi tena watu wapande gari kama pesa zijaa. Yes, pesa zijaa, basi nishukishe, niweke kando, niambie basi wewe shuka, shika pesa yako, mimi siwezi kukubeba na hiyo pesa. Badala ya kusukuma ule mtoto, au mtoto amesukumwa katikati ya highway, gari ingine ikakuja ikampitia juu. Kuharibia sana na uchungu zaidi kulingana na huyu jamaa mwenye tu ni msamaria mwema, Mungu alimuguza akaamua wacha nisimamishe gari ni save hii maisha ya huyu mtoto nione kama atapona. Amembeba, amewakimbiza, amekuja akawafikia Nikon akawaambia, dere, mumetupa huyo kijana pale, amepitiwa na gari, si tufanye venye tutampeleka hospitali juu hata mimi sijui hospitali yenye iko around. Sijui hospitali iko around. Ule driver na kiburi yake na ule kondakta yake mpumbavu na watu wenye wamebeba wapumbavu, mmenyamaza tu, mnaona mtu ameuawa na mmekaa kwa hiyo gari, mko serious, mnataka na nyinyi mfikishwe Nairobi. Mmenyamaza tu pale. Anajibu, anaambia ule jamaa wa gari, sina time, mimi nitakuja mwenyewe police station. Na nyinyi wenyewe mnashautia pale driver, mnaambie we twende, sisi tunachelewa kwenda kazi. Mimi nasikia nipige tu wale watu wenye walikuwa kwa hiyo gari makofi. Mababa na mamama za watu, yani na mandugu ndugu za kama huyo kijana, mko tu sure mmeona mtu ameuawa pale, ametupwa na huyo conductor amekufa, na nyinyi mko sure na mko na haraka tena ya kufikishwa na the same muuaji, the same kila hiyo gari ya uuaji iwafikishe kazi. Saizi mna feel aje? Mnasikia aje mahali mmekaa mkijua ule kijana mwenye alikufa tungemuokolea? Unafeel aje ukijua akaunti yako ilikuwa na 5,000 yenye ungelipa hata M-Pesa yako ilikuwa na kabalance 5,000 ungelipa hata hiyo 20 bob iokoe maisha ya yule mtoto. Unafeel aje wakati wewe sasa unafeel yenyewe nilikuwa na power, hata huyo conductor ningempiga kofi na nimwambie achana huyu kijana akae hapa basi, akae hapa chini kwa sakafu na tufike. 20 bob imesababisha mama wenyewe saizi analia hope yake, mtoto ametoka shule kwa sababu ya mashida, amefukuzwa huko aende nyumbani, shule ime strike, amesema wacha basi niwahi mapema. 6:20 unaua mtoto wa wenyewe kwa highway. What is that?
Hii ni video ya matatu hiyo saa chache kabla ya ajali. Konda wa kike aliyekuwa kiti cha mbele ni miongoni mwa waliofia papo hapo.
Huyo dem ndo alikuwa amelaliwa na gari yetu, ndo alikuwa survive, lakini gari sasa ilikuwa juu yake.
Huduma Center Charles Wahome ambaye ana umri wa miaka 32 alilipanda na kukutana na mauti yake akitoka kazini.
My brother was just going home in the evening from work. Just going home. Hapo ni wapi mahali pa kuua watu?